Wewe unafikia na njaa yule? Unafikia na shida yule? Kwa hiyo mara mwisho mjomba wenu akifuta kuanguka Kariakoo pale.
Nani?
Mjomba wenu Bieber yuko strong, Bieber yuko poa, Bieber yuko kwenye jumba lake la kifahari, yuko poa kabisa, hana hata shida.
Tunazungumzia
Tuzungumzie hali gani nini?
hali alionayo, yuko frustrated, yuko frustrated kabisa ukimwangalia.
Sio hali aliyokuwa nayo, kwani anaumwa? Nimekuambia hivi, ile ni content imetengenezwa ili nyinyi dunia mumuone yuko vile, Bieber yuko vizuri. Kwa hiyo mara mwisho mjomba wenu akifuta kuanguka Kariakoo pale.
Nani?
Mjomba wenu.
Kuna mjomba aliweweseka Kariakoo.
Afu na nyinyi waandishi mkasema ah, jamaa, hivi hivi hivi. Sawa bana. Kwa nini imekuwa hivi? Jua kali pale, sijui nini vitu vikali, sijui nini. Sio ndio nyewe? Sawa bana, nenda kwenye akaunti ya Bieber hapo. Au
Muangalie picha, muangalie namna anavyoonekana, appearance, kwa sababu mwamba amekatiza mtaani, anaweweseka, nguo zinashuka, zipu kwamba ngoja kwanza, zipu hajafunga.
picha nimeiona. Ukitaka kumsikiza basi. Kwa hiyo siku lile jamaa yenu akifuata kuanguka pale Kariakoo.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Bwana, aliyoko mbele yako huyo ni meneja Ding'ano kama mnavyomuona. Mwamba na subiri bwana, nimpelekee kipaza sauti cha PTV Tanzania azungumze ama tie neno bwana kuhusu hali ya mwanamuziki Justin Bieber. Mwanamuziki ambaye alianza vizuri game ya muziki wake, nadhani wengi mlikuwa mnamuona miaka hiyo 2009, 10, 11. Kipindi hicho kijana walikuwa wanamuita dogo, ana hiti dogo, anafanya vizuri nini na nini, makolabo ya hapa na pale na nini. Lakini sasa hivi Justin Bieber kama mnavyomuona kwenye picha hapo mtazamaji, hali yake imedhoofika kweli kweli, yani yuko wanasema frustrated, mambo ya mawazo mengi, msongo wa mawazo na mambo mengine. Wengi wameenda mbali wakasema kwamba labda yale mambo ambayo alihusishwa na rapa P Diddy, Puff Daddy, labda ndio yamepelekea kuharibika, kudhoofika kwa mwanamuziki huyo Justin Bieber. Nadhani unamuona kwenye picha hapo. Sasa niende moja kwa moja nipate maoni kwa meneja Ding'ano, lakini pia Ding'ano atazungumza ama atawapa ushauri wanamuziki wetu wa Tanzania wafanye mambo gani, waache mambo gani ili wasifikie kwenye kudhoofika huko kama huyo mwanamuziki Justin Bieber. Kwa hiyo twende moja kwa moja tupate kumsikia meneja Ding'ano akizungumza na kipaza sauti cha PTV Tanzania.
Kwa hiyo wabongo wameichukuliaje ile clip? Unajua sisi ni wagumu sana wa kufikiri. Yaani sisi tunapenda mambo weni less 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 less. Bieber kafanyaje?
Justin Bieber
Bieber yuko poa, Bieber yuko strong. Zile ni content za kumrudisha Bieber kwenye music. Unajua watu wanashindwa kuelewa huu muziki, wanatakiwa mambo mengi sana, sawa? Mara mwisho hapa Michael Tyson nakumbuka miaka mitatu nyuma, si ndio bana? Walimweka kwenye kiti cha matairi kile, wanampandisha ndege, ikaonekana Michael Tyson amezoofika. You know what I'm saying? Mimi nikawaambia Michael Tyson hajazoofika na Michael Tyson yuko vizuri. Hii ni michezo ambayo wazungu wanaichezaga. Sawa bana? Kuna kiki za wazungu ambazo zinaenda mbele. Tyson baada ya kufanya ile tukio siku ya pili ameonekana Tyson yuko ulingoni. Anafanya mazoezi. Na baada ya pale Tyson huyo hapa. Msoma sijui? Kwa hiyo kama nyinyi mnavyotengeneza content Tanzania na wenzenu wanatengeneza content hivyo hivyo, na sisi hatuwawezi kwa content wenzetu. Sawa. Bieber yuko strong, Bieber yuko poa, Bieber yuko kwenye jumba lake la kifahari, yuko poa kabisa, hana hata shida.
tunazungumzia
Tuzungumzie hali gani nini?
hali alionayo, yuko frustrated kabisa ukimwangalia.
Sio hali aliyokuwa nayo, kwani anaumwa? Nimekuambia hivi, ile ni content imetengenezwa ili nyinyi dunia mumuone yuko vile, Bieber yuko vizuri. Sawa bana, nenda kwenye akaunti ya Bieber hapo. Au
Muangalie picha, muangalie namna anavyoonekana, appearance, kwa sababu mwamba amekatiza mtaani, anaweweseka, nguo zinashuka, zipu kwamba ngoja kwanza, zipu hajafunga.
picha nimeiona. Ukitaka kumsikiza basi. Kwa hiyo siku lile jamaa yenu akifuata kuanguka pale Kariakoo. Mara mwisho Marioo mlimfanyaje nyinyi? Mlimposti picha amefanyaje? Kazeeka amejichubua. Sio nyinyi wa Tanzania? Mkasema Marioo jamani, muonekano wa Marioo sijui kufanyaje, sio nyinyi? Kajichubua Marioo amepotea, yani ukimpiga picha akasema ile teja. Nyinyi ndio mkavumisha kwamba Marioo amepotea, Marioo anafanya hivi, Marioo anafanya hivi. Hivyo ni vitu ambavyo sio sisi tutumiga kwa wazungu. Sawa bana? Nenda kwenye account ya Justin Bieber, nenda kwenye account ya manager yake Justin Bieber. Nenda kwenye timu yake Justin Bieber. Sawa bana, alafu angalia picha zake. Na anazopost kuanzia jana juzi mpaka sasa hivi. Alafu muone hiyo picha Marioo na nyinyi ni sawa na picha anayopost yeye. Sisi ni wagumu wa kufikiri. Tukikiona kitu tu tunakurupuka hapo hapo.
Nisikize basi.
Sasa ngoja, kwa hiyo wale waliompost wa Marekani wamekurupuka.
Sio kukurupuka. Kama nyinyi mnavyotengeneza content hapa, mnaweza mkamsingizia. Kwa nini mara ngapi Tanzania hapa wanawasingizia watu wamekufa, watu wako hai? Wangapi mwasingizia vifo hapa? Waandishi wakubwa tu. Lakini watu wako ukienda mitandao, huyu jamaa kweli kapepea. Umeelewa bana? Mpaka watu sometimes jamani, tusisiziane vifo. Kuna wewe mara mwisho umekuja hapa, kuna yule mzee wako yule ambaye mwigizaji yule anaishi Marekani, sijui kufanya yes na nafanya sijui. Unajua zile. Wewe umekuja hapa ukasema wewe mzee umemzushia kifo. Yule mzee kafa au mzima?
Yuko hai.
Yuko hai eh? Sasa kwa nini mlimzushia kifo?
Walimzushia.
Walimzushia si moja waandishi pamoja na wewe? Eh.
Mimi sipo huko.
Kwani yule aliye post nani? Si mwandishi? Na wewe ni nani?
Yaani mwandishi kwa upande wake kule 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 kule.
Wewe ni nani? Wewe mwanamuziki? Wewe si mwandishi? Na wewe ulikuja kwangu mimi ukanioje? Maana yake wewe unahusika, wewe hujanioje kuhusu ile tukio. Kwa hiyo msipende kuzusha propaganda ambazo hazina sababu za msingi.
Sasa mimi nahusikaje?
Na ndio maana hata ile kiki haijatembea. Kwa sababu watu wanajua kabisa huu ni mchezo tu umechezwa. Sawa bana?
Ngoja, lakini Justin Bieber amekonda hajakonda?
Eh? Bieber na mwili toka hapo. Nikuulize wewe. Yaani Bieber toka amenenepa. Toka ameanza muziki.
Angalia muonekano wa Justin Bieber wa miaka ile na sasa hivi alivyozeeka.
Bieber mimi ninaenda kwenye akaunti yake anayepost jana, kila siku anapost picha ndio ninamwangalia.
Hebu nenda Insta tuone.
Sawa bana? Nimekuambia hivi, Bieber ninamwangalia mpaka asubuhi nimetoka kumwangalia Bieber.
Muangalie sasa hivi namna alivyoisha.
Bieber, Chris Brown akina Busy akina nane. Namna alivyoisha vipi naangalia mipango yao inavyoenda. Wewe unafikia na njaa yule. Unafikia na shida yule. Hizo propaganda tu. Ile nyinyi ndio kama hivyo mnaondoka na content mnaanza kupiga hela. Bieber yuko fresh na anafanya maisha yake. Bieber na njaa. Bieber mara ya mwisho ameuza hatimiliki, yaani amechukua haki miliki zake zile zote amezipeleka sehemu gani sijui kufanyaje, akapata pesa akachukua nusu ya zile pesa akazipeleka kusaidia watoto yatima. Yule dogo ana hela babu.
Hatuzungumzii pesa, tunazungumzia hali ya afya yake, namna alivyodhoofika.
Basi fans yoyote sasa mimi natoa ofa hii. Fans yoyote aingie kwenye simu, aende kwenye akaunti ya Bieber alafu angalie Bieber ni ile picha ambaye inasambaa au Bieber ni huyu ambaye tunamuongelea sasa hivi.
Tunaongelea picha iliyosambaa, maana kila mtu, kila blogu, kila mtandao ulipost. Walianza Marekani wenyewe kule kule.
Kwa hiyo mara mwisho mjomba wenu alivyoenda kuanguka Kariakoo pale.
Nani?
Mjomba wenu.
Kuna mjomba aliweweseka Kariakoo.
Afu na nyinyi waandishi mkasema jamaa, hivi hivi hivi. Sawa bana. Kwa nini imekuwa hivi? Jua kali pale, sijui nini vitu vikali, sijui nini. Sio ndio nyewe? Propaganda lazima zihitajike haswa kwenye mziki na kwenye michezo.
Kwa hiyo
Lazima survive kupitia hivyo vitu. Ndio hizo kiki. Au sio bana? Mara mwisho hapa Harmonize hapa amemeta kinyozi paka ananyoa. Nyinyi waandishi wote, Harmonize ametoa zile nywele, kwanza bora alivyotoa anyoe. Kumbe ile ya zamani anacheza na akili zenu tu. Ndio mziki unavyotaka. Kwa hiyo Bieber yuko poa. Muonekano ile picha mnayo na nyinyi na tofauti na alivyo. Sawa? Ile ni michezo tu ya Marekani ile. Unajua Bieber amepotea kigame.
ngoja.
Kimziki.
Kwa hiyo kapotea mshikaji.
Bieber na miaka kama mitatu hivi au minne, kama Young Dee vile. Na sio bana. Kigame, yani amepotea kigame.
Yani kama huyu dogo wa Bongo Dar es Salaam, nani Bongo bahati mbaya.
Ya Young Dee Bongo bahati mbaya. Nimeona jana na wale Clouds, nimeona yuko Marekani sijui na nini sound nini baki nini sijui sound nini sound box Cybertruck.
Cybertruck.
Amepigia video. Ndio bana. Safi kabisa, maana yake anarudi kwa nguvu zote na amesema ile nyimbo aliyoimba ni maisha yake. Sawa bana. Kwa hiyo Bieber amepotea kimuziki kama miaka mitatu minne hapa, na kama anatoa ngoma basi azipenye. Umesoma sijui. Kwa hiyo lazima kidogo wale management yake iandae msukumo fulani hivi ambao akitoa bakola anakuja kama mwanzo. Lakini Bieber yuko poa, na ukitaka kujua ingia kwenye akaunti zao, ingia kwenye akaunti ya manager yake, ingia kwenye akaunti ya muziki wake, utaona. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kudoubt eti Bieber amekuwa teja, Bieber sijui anakula madawa, Bieber sijui muonekano wake sio mzuri. A a. Usitaki kubishana wazungu ndugu yangu. Sawa?
Lakini haitaka kudondoka pale kwenye ile clip
Wapi? Juzi kuna clip
ile mitaa ya Marekani.
hapa inasambaa, Kanye West anasema atamsaidia nani Kaikado sijui kai nani sijui nini sijui kufanyaje, anakula kuku barabarani. Si ndio bana? Nyinyi mnamwona yule chizi. Yule mwana hip hop mkubwa afu ana hela na kila kitu. Angalia micheno alovaa. Lakini kajitokeza mtu akasema atamsaidia, alafu Kanye ndo kaongea. Kumbe ile ni kiki ya kumpeleka Mela sijui. Lakini mitandao yote inaonekana Kado nini sijui nini sijui ana hela sasa hivi kawa teja, anakula kuku barabarani, ana pesa, ana nini, ana nini, ana nini. Kanye West katoka kwenye media akasema nitamsaidia. Unafikia mjui Kanye West? Kwa hiyo hizi wenzetu wanajua kutengeneza content, wanajua kutengeneza kiki ambazo zinaweza zikaenda dunia mzima. Umesoma sijui. Kwa hiyo wenzetu bana, Mimi na appreciate sana. Kwa hiyo kuhusu Bieber, Bieber kwangu mimi siwezi kudoubt. Bieber yuko vizuri kabisa.
Sawa. Lakini kuna baadhi ya wadau mbalimbali wameenda mbali sana kwenye utoaji wa maoni yao kwamba Justin Bieber huenda kinachomdhoofisha ni yale maneno, mambo ya P Diddy sijui na nini na mambo mengine.
Hapana, Bieber kaanza kupotea kigemu kabla P Diddy hajakamatwa. Sasa Bieber kwenye game yuko kimya kabla P Diddy hajakamatwa. Na nyimbo ya Bieber ya mwisho nakumbuka alipiga yeye, sawa bana, na DJ Khaled, sawa bana, Lil Wayne, sawa bana, na mchizi mmoja sijui namuita nani wale. Unajua zile? Yes, nakumbuka collab zake mbili zilikuwa kali sana, tena alishirikishwa na hao Wanyamwezi. Umeelewa sijui?
Ile ngoma ni ya DJ Khaled ambayo
Si ndio? Ndio maana nimekuambiaje? Katika nyimbo yake ya mwisho ambayo mimi nimemsikiza ikaenda mwisho viral ni nyimbo ya DJ Khaled, sio bana? Yuko Bieber, yuko Lil Wayne na Mnyamwezi mmoja hivi. Sawa bana? Sidhani kama kuna nyimbo nyingine alitoa hapo ikaenda viral. Lakini ngoma ambayo alishirikishwa na ilifanya vizuri ni ile pale. Kwangu mimi kwa Bieber. Kwa hiyo Bieber alikuwa kimya muda mwingi sana. Sawa bana? Na kama unakumbuka Bieber kuna kipindi fulani hivi aliletewa propaganda kwamba ame share, sio bana? Au amekuwa balozi, si ndio bana? Wa mambo yetu yale ya Marekani, yale mambo ya kishoga shoga yale.
Yale mambo fulani kule, au sio?
Sio sijui.
Yeah.
Yes, lakini baadaye walimvesha vikuku nini vitu fulani nini kwa Marekani kama ulimmind fulani hivi. Unajua zile kwa baadhi ya vitu fulani, umeelewa sijui. Lakini baada ya pale nikaona iko kimya. Kwa hiyo huwezi jua hata Kanye West mara mwisho pakapitia vitu vingi sana mpaka mara mwisho akama Marekani. Umeelewa sijui, wakamshushia wakamfungia mikataba yake kwenye ubalozi wa makampuni kibao nini na nini na nini, unajua zile. Si ndio? Baadaye wale watu wakasema Kanye West chizi, anatakiwa apimwe akili sijui nini sijui nini. Sio bana? Kanye akawaambia, sio bana, utajiri nilokuwa nao hata kama mkafungia mikataba yenu yote, utajiri nilokuwa nao naweza nikala mimi na familia yangu na wajukuu zangu. Afa akaondoka akaenda zake Italy. Alivyorudi wazungu wote wamemfuata kwa sababu yale makampuni yote yauzi bila yeye, na kila wateja wakienda hapa wanataka nembo za Kanye. Kanye karudi tu Marekani, makampuni yote yamemwamini tena. Umeelewa sijui?
Wazee wa Nike wale.
Kwa hiyo ni propaganda ambazo zinatengenezwa kibusiness. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo iko hivyo, lakini ukisema kukaa yule bange, yule teja, yule chizi, no. Bange, teja, chizi, hayo ni maisha yake binafsi. Sisi tunataka mziki wake. Sawa, mapenzi, ujinga wake au maisha yake binafsi. Sawa bana, kila mmoja ana mapungufu yake. Sisi tunataka vitamin music. You know what I'm saying? Chris Brown mara ya mwisho walimwataka kabisa baada ya kumpiga nani? Rihanna. Lakini baada ya kumpiga Rihanna, Chris Brown kipindi kiwa moto alipata tuzo. Akaonekana ni mnyanyasaji wa kinini wa kinini wa kinini kingono, sijui unajua zile. Yes, lakini mwisho wa siku wakamnyima tuzo, wakamnyima tuzo, wakamnyima tuzo. Busy akaona sio poa, akakaa kwenye media. Akasema sina umuhimu wa tuzo kwa sababu kama naenda sehemu napiga show, napata matilioni au mabilioni, familia yangu mimi nakula, tuzo mimi za nini? Naenda sehemu napiga mashow, napata mabilioni, nasaidia watoto yatima, nasaidia sijui vilema, nasaidia sijui wajane, nasaidia sijui nani. Mungu atani bless. Na hizo tuzo kama kweli mimi nitaipata, nitaipata tu. Si ndio bana? Anakusanya tuzo ngapi sasa hivi? Album bora kwake sasa hivi dunia nzima. Ndio amechukua ile tuzo. Mpaka mnaweza akasema yes, itachelewa. Yaani nyinyi watu mtaifunga funga, lakini Mungu siku yake akishasema he, yule pale sasa hivi anapepea. Umeelewa? Si umesoma sijui. Kwa hiyo wazungu wana propaganda za kukufanya wewe kidogo utoke nje ya mchezo. Si ndio bana? Kwa hiyo akili yako ikiwa ndogo kama vile uchafuni walivyokamwataki Harmonize. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize akili yake ingekuwa ndogo kabisa, si ndio bana? Tusingefikia hatua hii. Umesoma sijui? Lakini alisubutu kwanza akamwomba Mungu na Mungu akambless. Si ndio bana? Akawa anapambana, na ukipambana kweli Mungu ndiye anakupa dogo iwapo. Kwa hiyo ni ujasiri na kupambana, kutokata tamaa. Umesoma sijui? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tukienda kwenye upande wa Bieber na Chris Brown, Chris Brown yule pale hajakata tamaa. Amepiga muziki zaidi ya miaka kibao na muziki yake inaondoka viral, lakini tuzo wanamnyima, wanakuja kuchukua tuzo watu ajabu ajabu. Sasa hivi tuzo yake ya pili, sijui tuzo yake ya tatu anachukua.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.